Akaingiliwa akawapwa au akafiliwa na mumewe, lakini baada ya kuingiliwa, huyu ni thayib. Hatuangalii amezini ndani ya ndoa au nje ya ndoa, wote katika sharia wana haddul qatli, yastahiki auawe kisharia ya Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na mwanamume alooa akaingilia mke, hatuangalii hivi sasa ana mke au hana mke, akifanya tendo la zinaa, huyu mwanamume astahiki kuuawa, hafai kubaki kwenye ardhi.
Akaingiliwa akawa, akaingiliwa, akaingiliwa.
Kadhalika na mwenye kufanya kitendo cha kaumu Lut. Na kitendo cha kaumu Lut ni kitendo kibaya sana, ni kitendo kiovu sana, ni kitendo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalani, laana Allahu alfa'ila wal maf'ula, yule sava na ule anayesaviwa wote wanalana, wote ni wabaya. Kitendo kiovu sana. Wakati wa khilafa ya Saidina Ali bin Abi Talib alipatikana mtu wa kufanya kitendo cha kaumu Lut, akaulizwa tumfanye nini? Akasema, lau sikuogopa kwamba Mtume amekataza mtu kuchomwa, basi ningesema wachomwe, manake hawa hawafai hata kuwa na kaburi ardhini, kufai hata kuwa na kaburi, kuambiwa hii ni kaburi ya mtu fulani alikifanya matendo fulani, hata kaburi lao hawalitakiwi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale kaumu Luti hata ile ardhi yake hakuibakisha ile ile, anenaje? Faja'alna 'aliyaha safilaha, tukaifanya upside down, sababu hata ile ardhi haitakiwi tena ibaki ile sehemu ilivyokuwa mbaya. Ni watu wabaya sana katika jamii, ni watu waovu sana katika jamii. Idha wajadtumuhu, yani man ya'malu amala qaumu Lut faqtulul fa'ila wal maf'ula, muweni anayefanya na anayefanywa. Ni watu hawatakiwi tuwe na shafaka na wao, tutatakiwa tuwanasihi, asa insha Allah warudi nyuma, lakini hatutakiwi tuwe na usuhuba na ukuruba na wao. Na katika matatizo yaliyoko kwenye jamii, ikawa hili tatizo haliwezi kuondoka, ni kuwa yule sava hatukiwi, yule sava, yule mwenye kufanya hatukiwi na jamii. Maanake wewe huoni aibu kutembea na mtu ambaye kwamba yuwafanya watoto kitendo cha kaumu Luti? Sema basi atanifanya mimi, we ngusie tu angalie kama simrarui. Lakini hujui kule kutembea naye ni kumpromote, na huyu ni mbaya kuliko ule afanywaye. Hakuna alozaliwa amefanywa huko huko, alozaliwa amefanywa. Alimpata huyu akamshawishi akamshawishi mpaka akamtia kwenye shimo la moto. Na hatosheki, lao angekuwa wamebaki mbao wawili mpaka kufa, tungesema masala haya yambo, ingawa si mazuri, lakini atakwenda na mwingine, abuni wengine. Kama mimi nikioa mke, kiona tena kijana kimeinukia, unaona kikiinukia hichi kikioa hichi itakuwa raha, au sio? Hutamani tena, si umebikiri? Utatamani tena siku hata mswaleha hapa tamani angalau aozeshwe kijana miaka 12 yao, semaje mswaleh? Sababu wapenda wanawake. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, haya maumbile, kupenda kuoa wanawake ni maumbile. Sasa na maradhi haya maovu ya kaumu Luti hawakinai, takwenda kubuni tena zengena mtaa mwingine na ni cheni hini kute mtu ana watoto karibia 12 na sallallahu salama wal afia. Kitahmaka baada ya nyakati 9 10 upitwa mdiani, wanaume upunga mikono, utafikiri wanawake. Na tuseme tubaki la kunena tu, mani kumeharibika, kumeharibika na wanaoharibu Twawakurubisha kwenye majukwaa yetu, twawakurubisha kwenye hafla zetu, twawakurubisha kwenye kongamano letu. Lazima wafuatwe, wanasihiwe. Wakiwa wamekataa nasaha wapewe warning, kiwa wamekataa warning watolewe kwenye miji, watolewe bwana hapa. Wewe sasa tukikuona na mtoto yoyote, hata kama wamsalimia, tutakutia mbati. Lazima watishiwe. Ni watu wabaya, ni watu waovu, na ni maradhi mabaya, na ni maradhi maovu. Mwenye kuingia kwenye maradhi kama haya hatamani tena mke, hata akioa huifinika ili watu wasimtambue, lakini utakuta pembeni anao vijana wa kiume. Nasalullaha salamata wal afia. Na hata lao akapata mke ambaye kwamba ni muinga, mwambie wewe enda kutafuta nini kwa huyo mwanamume, mimi takusaidia mimi. Hatibiki, shati apate ule mume aitwaye mume, yule mume ndo huona ni mke. Nasalullah salama wal afia. Kwa hiyo lazima yatahadharishwe mambo kama haya, na siku hizi amma wa tamma, na sababu kubwa ni hini albatala, jobless. Watoto wapenda kushaini, watoto wapenda kuwa na simu nzuri, watoto wapenda kuwa na nguo nzuri, modo, hawataki kazi. We kijana, ndo sukume mkokoteni uzanye fruti kama mwendani wako. Ah, mi mtoto wa Mombasa nitafanya kazi hiyo? Ndo ushike tuktuk, we simama kwenye hapo nde Masjidi Shibu na kupa challenge. Hisabu tuktuku 20, kijana cha Mombasa mwangapi wapekao? Wale wapekao kama ilikuwa ile kazi halisi wangefanya, na ni wageni, wana majumba ya kukodisha. Kwa nini sisi wenyeji tusiweze kuifanya ile? Wewe wataka simu, wataka credit, wataka uvae kiatu kiloandikwa sijui nini, uvae three quarter imeandikwa nini, uvae fulana ya timu fulani, wataka uwe nanukia mafuta mazuri, ukatenye kila Jumapili, senti utatoa, utapata watu wa kugharamikia. Hakuna mahala utolewa, hakuna msikiti ukiingia utaambiwa we barobaro huna kazi, hashika hii itakusaidia.